Mkuu wa wilaya Namtumbo Bingolo Marenya amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa madarasa katika shule ya wasichana ya mkoa wa Ruvuma ambayo ipo katika wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, shule ambayo ipewa jina la Dr. Samia Hassan Suluhu.
Haya, tupige ukubwa wa dirisha. Ngapi umepata? Wewe cheza na mchoro tu. Wewe ni kimsingi karibu kusoma na kuangalia mchoro.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa shule hiyo, Bingolo Marenya ambaye ni mkuu wa wilaya Namtumbo amesema kiasi cha shilingi bilioni 3.1 kilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa awali na ujenzi wote tayari umekamilika na wanafunzi 201 wa kidato cha tano tayari wameshaanza masomo katika shule hiyo, na serikali imeongeza tena kiasi cha shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya kuongeza madarasa na mabweni mengine.
Tuko hapa kwenye shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni shule ya kipekee mkoa wa Ruvuma ambayo inajengwa ndani ya wilaya hii ya Namtumbo, na kama mnavyoona hapa obvious, mara ya kwanza tulipokea bilioni 3.1 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa awali wa shule hii ya wasichana Dr. Samia yenye michepuo miwili ya science pamoja na arts. Na awamu ya kwanza fedha zimeisha kwisha, madarasa yamesha kwisha, lakini pia tumepokea wanafunzi 201 ambao watoto wa kike wanaendelea na masomo yao kama kawaida, lakini vile vile pia na mabweni yameisha, na tukapata tena fedha zingine za nyongeza ambazo ni bilioni 1.1. Kama unavyoona sasa hivi tunaendelea na ujenzi kwa ajili ya kuongeza madarasa, lakini vile vile kwa ajili ya kuongeza mabweni mengine. Mradi kwa kweli, kwanza si tutoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha watoto wa kike kuwaongezea wigo wa elimu ndani ya mkoa huu wa Ruvuma, kwa sababu hii shule imejengwa tu wilaya ya Namtumbo ambayo ndio shule ya kipekee ya wasichana. Lakini la pili ni kwamba mimi niwapongeze sana watendaji, wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba shughuli hizi za ujenzi taratibu pamoja na usimamizi unaenda vizuri. Lakini vile vile pia hata mkuu wetu wa shule Bi Chilumba anaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanaendelea kupata elimu yao ya kiwango cha juu.
Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hiyo wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu kwa kuwajengea shule yenye miundombinu bora ambayo itawafanya wasome bila kuwa na changamoto yoyote ile.
Mazingira ya shule yetu ni mazuri, yanamsaidia msichana kujisomea na ili kutimiza ndoto zetu kama moto wa shule yetu unavyosema, to inspire girls to change the world. Lakini pia tunapenda kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii ya Dr. Samia katika wilaya ya Namtumbo. Hapa shuleni kwetu tuna mabweni ambayo yanamsaidia mwanafunzi hususan wakati wa asubuhi kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12:30 tunajisomea wenyewe asubuhi, na pia usiku kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 5:45 tunakuwa tunapata muda kujisomea sababu tupo karibu na mabweni.
Kiufupi, mazingira ya shule ni mazuri ambayo yanamsaidia mwanafunzi anaweza akasoma na akafanikisha akafikia malengo yake. Pia tuna mabweni mazuri ambayo yanatusaidia kwa ajili ya maandalizi ya sisi wenyewe kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 12:30 pale ambapo tunarudi tena madomni kutoka madarasani kwa ajili ya maandalizi. Tukimaliza huwa tunakuwa na morning speech, tukitoka hapo tunaingia madarasani. Kiufupi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea hii shule. Kiukweli shule ni nzuri, ina mandhari nzuri ambayo itamsaidia mwanafunzi kufanikisha malengo yake.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.